ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia almar'atu fi Ramadhana, mwanamke katika mwezi wa Ramadhani. Wapenzi katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba tupo karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika mwezi wa 8 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu, ambao ni mwezi wa Shaaban, tukiwa kwenye tarehe 15 mwaka 1443. Tukiangalia kulingana na tarehe yetu hii katika tarehe 15 mwezi wa Shaaban, basi kumebakia siku 15 au siku 14 tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani tumebakisha wiki mbili pekee tukutane na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anatakiwa amuombe Allah jalla fi'ula aweze kumfikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu siku 15 au 14 zilizosalia, usiwe na fikra na mawazo ya kwamba una uwezo wa kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya siku chache hizi kuna uwezekano mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuichukua roho yako na kuondoka, na ukawa haukufanikiwa kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa Amuombe Allah jalla fi ula aweze kumfikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ili aweze kupata ubora na fadhila ambazo zinapatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa nimefikiria ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo kwa upande wa kina mama huwa yanawatokea, na hii ni kulingana na maumbile ya Allah jalla fi ula. Mambo yale pindi yanapotokea kwa kina mama wale au wanawake wale, inafikia mahala huwa hawawezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka waweze kutoka kwenye kipindi cha dharura kama ile, baadaye ndio waje walipe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ningependa kuyatupia macho ili kina mama hawa waweze kuyaelewa mambo kama haya. Kama itakuwa labda aliweza kupata dharura katika mwaka uliopita hakuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili niweze kumkumbusha aweze kulipa siku ambazo anazodaiwa na Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fama thabata lirijali fil ibada, yale yaliyothibiti kwa huyu mwanamume kwa ajili ya mambo ya kufanya ibada, thabata linnisai kadhalika, yamethibiti kwa wanawake vile vile kwenda kuyafanya hayo mambo ya ibada, illa bidalili, isipokuwa kukiwepo na dalili. Na maanisha maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutoa amri zake ndani ya Qur'an kwa mwanamume na mwanamke juu ya masala ya ibada. Amri hii inapokuja, mwanamume na mwanamke wote wanatakiwa wawajibike, wayafanyie kazi maamrisho ya Allah jalla fi ula. Lakini vile vile ikiwa mathalan kutakuwa na dalili ya kuonyesha ya kwamba masala ya ibada ya aina hii ni maalumu kwa wanaume, basi itakuwa ni maalumu kwa wanaume. Na ikiwa mathalan imekuja masala ya kiibada ya aina hii itakuwa ni maalumu kwa wanawake, basi itakuwa imebaki kama ilivyo kwa wanawake. Lakini ikija ya kwamba moja kwa moja mwanamume na mwanamke wameamrishwa waweze kuifanya ibada hiyo, basi watu wote watawajibika kuyafanya mambo walioamrishwa na Allah jalla fi'ala. Fayajibu alayhinna siyamu, wanawake wanalazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wayustahabu lahunna, na imependekezwa kwa wanawake hao al-ikthara min tilawati al-Qur'ani, kufanya wingi vile vile wa kuisoma Qur'an. Lakini leo inasikitisha ya kwamba masala ya kuisoma Qur'an, masala ya kusoma kitabu cha Allah jalla fi ula, khasatan fi shahri Ramadhan, huwa linaachiwa jambo hili wanaume peke yake, na hali ya kuwa mwanamke huyu vile vile anahitajika aisome Qur'an, asome kitabu cha Allah jalla fi ula. Wal infaqi fi sabilillah, na mwanamke vile vile anatakiwa atoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo. Kuna wanawake ambao Allah jalla fi ula amewajalia mali. Sasa jambo kama hili la kusaidia wajane, mayatima na wale ambao ni mafukara na masikini si jambo la wanaume peke yao. Kama mwanamke Allah jalla fi ula ameweza kupewa uwezo na Allah jalla fi ula, anatakiwa ajitengenezee pepo yake na aiandae pepo yake kwa kuitoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpokezi wa hadithi anasema ya kwamba Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam imma aliyasema katika idi ya mfungo tatu, yani Idul Adha, idi ya kuchinja, au idi ya mfungo mosi ambayo ni idi baada ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuongea na wanaume akaja kwa upande wa wanawake akawaambia, ya ma'ashara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqana, toeni sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia kina mama, anawaambia wanawake, tasaddaqana, toeni sadaka, wa akthirna alistighfara, na mufanye wingi jambo la kumuomba msamaha Allah jalla fi'ula. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanawake hawa maneno haya mazito? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, kwa nini ameweza kuwahimiza watoe sadaka na kuleta msamaha kwa wingi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inni ra'aytukunna akthara ahli nnar, hakika yangu mimi nimewaona nyinyi wanawake mtakuwa wengi motoni. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ili muweze kusalimika na moto wa Allah, ili Allah aweze kuwaweka mbali na moto wake, basi fanyeni jambo la kuweza kumuomba msamaha, fanyeni jambo la kutoa sadaka nyinyi wanawake. Na sio lazima uwe na miji mali mingi, hapana. Kile ambacho ni kidogo Allah jalla fi'ula amekujalia nacho, unaweza kukitoa sadaka, ili iweze kuwa sadaka ile ni chanzo na sababu kukuepusha wewe na moto wa Jahannam. Wanawake wale wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini tutakuwa wengi sana katika moto wa Jahannam? Mtume akawaambia, antunna tukthirna al-la'na, nyinyi wanawake mnakithirisha mambo ya kulaani lani. Wanawake kazi yao huwa wanatoa maneno machafu. Jambo dogo akiudhiwa hata na mwanawe, basi anaweza kutoa neno ambalo ni baya, hali ya kuwa neno lile wala hatii fikra na mawazo. Huenda wakati analisema ikawa neno lile litapanda kwa Allah jalla fi'ula, na Allah kulijibu neno lile, na mtoto akawa kama alivyolaaniwa na mama yake kama yule. Antunna tukthirna al-la'na, nyinyi wanawake mnakithirisha kulaani laani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akasema, watakfuruna al-ashira, na mnapinga na kukanusha kila wema na ihsani ambao mnafanyiwa na waume zenu. Leo mwanamke mfanyie kila aina ya jema, mfanyie kila aina ya zuri, lakini mwanamke yule inaweza kufikia mahala akayasahau mazuri yote ulomfanyia kwa sababu ya kuteleza kwa jambo moja dogo tu peke yake. Akaweza kukwambia tangu unioe sijaona wema na wala mazuri kutoka kwako. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanawake hawa, tasaddaqana, toeni swadaka na mkithirishe kuomba msamaha kwa Allah jalla fi'ula. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiitaka hadithi hiyo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 79. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami. Ni hadithi ya 7980. Ikhwata al-iman wal infaqi fi sabilillah, Na mwanamke anatakiwa atoe katika njia ya Allah jalla fi'ula. Wa qiyamil layl, mwanamke anatakiwa asimame usiku kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kumlilia Allah jalla fi'ula. Wal ijtihadi fi du'a, na ajitahidi vile vile katika kumuomba Allah jalla fi'ula. Wa ghairu dhalika min alqurbati wat-ta'at, na mengineyo yasiyokuwa hayo kutokamana na mambo ya kumweka karibu na Allah na mambo ya kumfanyia taa Allah jalla fi'ula. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna nisaa shaqaiqur rijali, hakika ya wanawake ni tumbo moja na wanaume. Mfano, umezaliwa na dada yako mama mmoja baba mmoja, umezaliwa na kaka yako baba mmoja mama mmoja, wewe tunakuita wewe na dada yako, wewe na kaka yako ni tumbo moja. Na mwanamume na mwanamke vile vile kwenye masala ya ibada ni tumbo moja na mwanamke, mwanamke ni tumbo moja na mwanamume katika masala ya ibada. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa swali, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, je, mwanamume anapolala baada ya kulala akaamka akakuta sehemu yake ya siri kuna majimaji, mwanamume huyu anatakiwa kuoga janaba? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, falyaghtasil, anatakiwa aoge janaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaongezea kusema, na ikiwa amelala akaota kwamba anakutana na mwanamke kwenye ndoto ile, lakini akiamka hakuna majimaji sehemu ya siri, Mtume akasema asioge mtu kama huyo. Ad-dinu yusr, dini ni nyepesi sana. Hapa moja kwa moja kulikuwepo na mama mmoja anaitwa Ummu Sulaimi, akamwambia ya Rasulallah, na je mwanamke naye anapolala akaota akaona majimaji kama mfano ya yule mwanamume alivyoyaona, je na yeye anafanyaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia faltaghtasil, na yeye aoge. Unaona kwenye masala haya sio kwamba eti mwanamume akiingiliana na mke wake basi mume ndo akaoge janaba mwanamke asioge. Hapana, wote wameshirikiana, wanatakiwa waoge janaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyasema maneno hayo ya kuhusiana na kuoga kwa wale walioota kwenye ndoto zao wakatokwa na manii au wakatokwa na sperms, Mtume ndio akasema inna nisaa shaqaiqur rijal, hakika ya wanawake ni tumbo moja na wanaume, yani kwenye hukumu ya dini yetu. Hadithi hii ni sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1983. Wakadhalika hunaka umuran, na vile vile kuna mambo khaswatan bin nisa, mambo haya ni maalumu kwa wanawake, mambo haya ni maalumu kwa watoto wa kike. Fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Nubayinu ahamuha fi hadhihi alkhutba, tutakwenda kuyapambanua na kuyaweka wazi yale muhimu katika khutba yetu hii. Awalan, jambo la kwanza, anna alhaidha wannufasaa, hakika wale ambao wapo kwenye damu ya hedhi na damu ya uzazi, la tusalli wala tasumu, hawafai kuswali wala hawafai kufunga. Mwanamke yeyote yule ambaye Ndani ya mwezi wa Ramadhani akatokewa na hedhi au akatokewa na damu ya uzazi, akajifungua mtoto mwanamke kama yule, kisha ikafuata nifas, damu ambayo ni ya uzazi. Wakati ule mwanamke yule anatakiwa asifunge wala anatakiwa asiswali. Walakinaha taqdi sawma wala taqdi salata, lakini mwanamke huyo atalipa ile funga ambayo alikuwepo kwenye hedhi akufunga au kwenye damu ya uzazi, lakini atakuja kulipa moja kwa moja ile ibada ya kufunga ambayo aliiacha alipokuwa kwenye kipindi cha hedhi. Mfano, mwezi umeandama wa Ramadhani, ambapo Ramadhan kwa uwezo wake Allah atuwezeshe ima ni tarehe 1 au tarehe 2 mwezi wa 4. Sasa mwanamke yule watu wanaangalia muandamo wa mwezi, na yeye mvua ikaanza kunyesha, na maanisha ameingia ndani ya hedhi. Kwa maana hiyo, kama ni wa siku 7, siku 7 hatofunga. Kama ni wa siku 3, siku 3 hatofunga. Mwanamke yule wakati ule ikiwa ameingiliwa na Ramadhani hali ya kuwa yuko hedhini au yuko kwenye damu ya uzazi, basi anatakiwa asifunge. Lakini baada tu ya Ramadhani kumalizika, basi anatakiwa aje alipe zile siku ambazo aliziacha, ambazo hakufunga akiwa kwenye damu ya hedhi au damu ya uzazi. Tuelewana vizuri? Lakini wala taqdi sala, lakini hafai kulipa swala. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui ingekuwaje wakati huo mwanamke siku 40 kwenye damu ya uzazi hatakiwi kusali, na lau akiswali anapata dhambi juu ya kukeuka amri ya Allah jalla fi ula. Ingekuwaje mwanamke huyu baada ya damu yake kukatika akaoga, akaambiwa anatakiwa alipe kila kipindi cha swala kilichompita, ingekuwa ni uzito wa aina gani? Lakini Mwenyezi Mungu jalla fi ula ana huruma kwa viumbe vyake. Kwa hiyo mwanamke yule anatakiwa aje alipe ibada ya kufunga, lakini hatakiwi kulipa ibada ya kuswali. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, kana yusibuna dhalik, lilikuwa likitupata jambo hilo la hedhi, fanu'maru biqada'i sawmi, tunaamrishwa tuilipe saumu ambayo tulikuwa kwenye hedhi ndani yake, wala nu'maru biqada'i salati, na wala hatuamrishwi kulipa swala tulizoziacha. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 335, Bukhari kaipokea kwa nambari 321. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 263. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa hunaka al-umuru, na vile vile kuna mambo kad takhaffa ala ba'dhi an-nisa'i fi mawdu'i al-haidhi, huenda yakawa yamefichika kwa wanawake au kwa baadhi ya kina mama kuhusiana na jambo zima la hedhi. Jambo gani hilo? Ma yataallaqu biistikhdami bi ba'dihinna lihububi man'i al'adati fi Ramadan, kwa wale wanawake ambao wenye kutumia vidonge ambavyo vinawapelekea kuweza kuizuia ile damu ya hedhi isiweze kutoka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kuufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Kuna baadhi ya wanawake unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa yale masala ya kwamba ameanza kufunga Ramadhani kisha katikati anaingia hedhini, anatokwa na ile damu, anatakiwa aache kufunga, akitaharika aendelee na kufunga. Ramadhani ikimalizika baada ya Idi aje alipe siku anazodaiwa. Kuna wengine wanaona kama ni shida, Sasa wanakwenda kwa madaktari, wanakwenda kupewa vidonge vya kuweza kuidhibiti ile damu yake ya hedhi isiweze kutoka ndani ya mwezi ule, aweze kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Wako baadhi ya kina mama wanayafanya hayo. Wa hadhihi alhubub, na tembe hizi ambazo wanazozitumia kina mama, la ansahu nisaa bistikhdamiha, siwezi kuwapa wasia wanawake wazitumie tembe hizo. Kwa nini? Liannaha tadurru fi kathirin min alhalat, kwa sababu tembe hizo zinadhuru katika njia nyingi sana. Hizi ni njia za kudhibiti ile damu ya hedhi. Kuna madhara makubwa sana mwanamke anapotumia zile tembe. Kuna mambo kadhaa yanaweza kumtokea. Jambo la kwanza, mwanamke yule wakati anatumia zile tembe huenda zikamkondesha akakauka zikiwa hazitomkubali. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, yawezekana akawa ni mtu mwembamba, baada ya kutumia zile tembe akanenepa. Ule unene sio wa afya, ule unene ni wa maradhi, kwa kupitia tembe zile ambazo amezitumia. Lakini pia madhara ya aina ya tatu, huenda wakati anatumia zile tembe kwa ajili ya kuidhibiti ile hedhi isitoke ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikawa ndiyo moja kwa moja damu ya hedhi ikawa inamletea shida, ima inakuja wakati fulani inapotea, wakati fulani inarudi, au damu ile haioni kabisa, mpaka inafikia anakwenda kwa specialist. Nini anafuata? Damu yangu ya hedhi haiji kama kawaida ilivyokuwa ikija. Kwa nini? Ni kwa sababu damu ile ulikwenda kuibadilishia mazingira aliyoyaweka Allah jalla fi ula. Ndiyo matokeo yake madhara yakaanza kutokea. Lakini pia tatizo la nne linaweza kutokea kwa mwanamke yule, anaweza kupoteza kuweza kubeba mimba maishani mwake. Na tumewashuhudia baadhi ya wanawake wanakuja wanakutembelea wakikwambia, Sheikh, mimi sasa nina mwaka mzima sijaona damu yangu ya hedhi. Ukimuuliza kuna madawa yoyote uliyatumia kwa ajili ya kuidhibiti hedhi yako, anasema ndiyo, kipindi fulani niliweza kuitumia dawa ile kwa ajili nisiweze kupata ujauzito wa haraka. Kwa sababu gani? Mimi mume wangu tunapokutana huwa sichelewi kubeba mimba, nikaamua kwenda kufanya family plan. Hatimaye imempelekea family plan sasa kupewa family plan ya maisha. Ndio maana nikasema siwezi kuwapa nasaha kina mama watumie tembe hizi, zina madhara. Kama unahitaji kupanga uzazi, fata walimu wa kike wa dini, walimu wa kiume wa dini, watakuonyesha masahaba ridwanullahi alaihim vipi walikuwa wakipanga uzazi. Sio masala ya kwenda kutumia tembe ambazo zitakupa madhara baadaye. Sasa baadhi ya kina mama huenda wakatumia hizi tembe kwa ajili ya kuizuia damu ili waweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ujumla. Yastamiluha ba'dhuhunna raghbatan fi salati wasiyami min almuslimina, wanatumia tembe hizi baadhi ya kina mama kwa ajili ya kuwa na ile nguvu ya kuweza kufanya ibada ya sala au kufunga mwezi wa Ramadhani, ambao ni wanawake wa Kiislamu. Au liannaha turidu an ta'tamira fi Ramadhan, au anatumia zile tembe kwa sababu anataka kwenda umra katika mwezi wa Ramadhani. Wa dauratuha taatiha yawman wa tadhhabu yawman, na akiangalia mzunguko wake wa damu huwa unakuja mara kisha alafu unapotea na unarudi tena. Kuna baadhi ya wanawake wako hivyo. Yawezekana akapata hedhi, baada ya kupata hedhi akahesabu hii ndiyo hedhi, baada ya siku moja akakuta ile damu imekata, anaamua kwenda kujitaharisha ili aweze kusali. Mara wakati anajitaharisha anakuta damu nayo inachurupuka tena. Sasa kuna baadhi ya wanawake wana mzunguko wa hedhi wa aina hii. Sasa anatumia hizi tembe kwa ajili ya kuidhibiti ile damu Ima aweze kufunga au aweze kufanya ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani. Fatasaa biistimaliha lihadhihi alasbabi, anakwenda kwa ajili ya kuzitumia kwa kupitia sababu hizi, ila tandhimi laadati wassalamati min alharaj, lengo kwa ajili ya ile hedhi kuidhibiti na asipate uzito. Farubama yadhunnu ba'dhuhunna annahu yajibu alaiha qada'u alayami allati tawaqafat fiha al'adatu bisababi hadhihi alhubub. Huenda baadhi ya kina mama wakawa wana wasiwasi wakijua ya kwamba baada ya mimi kutumia hizi tembe damu ikakatika nikaweza kufunga, basi baada ya Ramadhani kumalizika nitatakiwa kuja kulipa kwa sababu nilizuia damu ya hedhi nikiwa katika mzunguko wa hedhi. Baadhi ya wanawake wana fikra mbovu kama hizo. Anasema wasawabu annahu la qadaa alaiha fi hadhihi alhal, na jawabu lililokuwa sahihi, mwanamke aloizuia damu hiyo ya hedhi kwa kupitia tembe hizi akafunga mwezi wa Ramadhani mpaka ukamalizika, haitakiwi baada ya Ramadhani kwisha eti kuja kuzilipa zile siku. Hapana, kwa sababu tayari alifunga akamaliza na damu ya hedhi hakuweza kuiona. Wapenzi katika imani, hii ni faida alikuwa anapenda kuitoa kwa wale kina mama ambao wanatumia tembe za uzazi zina madhara, kwa wale wanawake wenye kutumia tembe za aina hii kwa ajili ya kudhibiti damu yao ya hedhi, ina madhara makubwa sana. Kama lau ni mke wako, mzuie haraka iwezekanavyo. Kwa sababu gani? Kuna uhakika pia baadhi ya kina mama wamekwenda kupata kansa ya kizazi kwa kutumia tembe kama hizo. Kwa hiyo watu wajiepushe na masala haya. Thaniyan, tunaenda kwenye jambo la pili. Kathiru minan nisa, wengi miongoni mwa wanawake, la yadhhabana almasajida min ajli salati tarawih, hawaendi misikitini kwa ajili ya kuswali swala ya tarawih. Wa hadha amrun la ba'sa bihi, na hili ni jambo ambalo halina makosa kwa mwanamke kwenda kuswali tarawih, hakuna makosa. Wa in kanat salatu almar'ati fi baitiha afdalu, hata ikiwa swala yake mwanamke kuswali nyumbani ni bora zaidi kuliko kwenda msikitini. Tuelewane vizuri shekhe, ni mke wako, tuelewana vizuri eh? Mke wako yule ndani ya mwezi wa Ramadhan anahitaji kwenda kuswali tarawih, anahitaji kwenda kuswali sala ya Isha. Usimzuie mwanamke kama yule, sheria inamruhusu, sio mimi nasema eh? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutashuhudia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema walakin injaat ila almasjidi, lakini anapokuja pale msikitini, liannaha la tujayidu tilawata, kwa sababu mwanamke yule hawezi kusoma Qur'ani vizuri, au in sallat ma'al jamaati, au anapoamua kusali pamoja na jamaa, anshatu laha mathalan, huwa anakuwa na nguvu na morali kwa mfano, fala ba'sa bidhalika, hakuna tatizo ukimwacha mkeo akaenda kuswali. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwazuie msiwakataze vijakazi vya Mwenyezi Mungu ambao ni wanawake kwa ajili ya kwenda kuswali misikitini. Msiwakataze, sio mimi nanukuu jamani, msiwakataze wake zenu kwenda msikitini kuswali. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 442. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7456. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tamna'u nisaakumul masajida, musiwazuie wake zenu kwenda misikitini, idha staadhannakum ilaiha, pindi wanapowaomba ruhusa kwenda misikitini. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 442.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.